Mchezo wa mwisho wa hatua ya watu 16 bora umemalizika leo kati ya Buffalo FC kutokea Chunya na Mkuyuni FC kutokea Makongorosi, na Buffalo FC kuibuka na ushindi kwa kipigo cha goli 4. Nipo na kocha wa timu ya Mkuyuni FC. Habari?
Safi.
Mbona fulana umefungwa?
Nimefurahi tu kwa sababu kuchukia nimeshindwa kutokana na mchezo wenyewe jinsi ulivyokuwa. Tumejitahidi kipindi cha kwanza, tumezuia kama wachezaji maelekezo nilivyowapa, lakini kipindi cha pili naona wachezaji wangu wengi viatu chini vilikuwa meno havina. Kwa hiyo hatukujua mazingira ya uwanja, wachezaji ndio maana tumepigwa goli zote hizo.
Kwa hiyo sababu ya kufungwa ni kwamba viatu vya wachezaji vilikuwa havina nanilea chini na utelezi wa mvua ndio umesababisha.
Ndio.
Okay, poleni sana.
Asante.
Okay, kila la heri katika michuano mingine.
Haya, poa.
Na huyu ni kapteni wa timu ya Mkuyuni FC kutokea pale Makongorosi. Pole kwa mchezo.
Asante dada.
Okay, mmepoteza mchezo wa leo na nimeongea na kocha anasema sababu ni viatu vilikosa sorry chini. Ni kweli hilo kwa sababu wewe ni kapteni lakini pia ulikuwepo ndani ya uwanja. Sababu yenyewe kufungwa goli 4 ni nini hasa?
Kwa kwanza nashukuru kwa yote, kwa mchezo kumalizika vizuri, mchezo umemalizika salama. Nafikiri mchezo ulikuwa ni mzuri, japokuwa tumepoteza, ni nafasi ambazo tumepata tumezikosa, wenzetu wamepata nafasi wamezitumia. Sababu ambayo imesababisha kwamba tupoteze, uwanja umechangia, mvua, angalia maji yanaingia uwanjani. Kwa ni tatizo ambalo limesababisha hivyo kwamba tupoteze mechi.
Ni mara yenu ya kwanza kucheza na mvua?
Ndiyo, ni mara yetu ya kwanza siku hii kucheza katika uwanja huu hapa na mvua.
Uwanja huu na mvua.
Ndiyo.
Lakini sehemu zingine na mvua mnacheza.
Tunacheza viwanja vingine Makongorosi, kiingia pale kuna viwanja vizuri sana vinachezeka vizuri sana, lakini uwanja naomba kama viongozi wapo angalia waboreshe uwanja ili ligi zinavyoendelea uwanja uwe vizuri, tuendelee kucheza vizuri.
Haya, poleni sana.
Asante.
Na huyu ni kocha wa Buffalo FC kutokea pale Chunya ambao leo kaibuka na ushindi kwa goli 4. Hongera kwanza kwa mchezo.
Asante.
Sana, hipi furaha yako kwa upande wa leo?
Kwanza moja nafurahi kuvuka hii hatua 16 bora kwenda hatua robo finali. Hicho ndio cha muhimu. Ndio.
Okay, sawa, unajipanga vipi sasa kuelekea hatua ya robo finali kwa sababu mpaka sasa ushamjua mpinzani?
Ndarudi nyumbani kujiandaa. Nafanya mazoezi ya kutosha na wachezaji wangu. Yaani ili ushinde mechi lazima ujiandae vizuri. Maandalizi nitafanya bora zaidi.
Okay, sawa, mchezaji gani amekuvutia sana siku ya leo?
Kwenye timu yangu, timu pinzani, timu zote.
Waliokuvutia katika timu zote.
Man of the match Bato Mwambembe.
Okay, sawa, kila la heri katika hatua nyingine.
Asante.
Na huyu ni kapteni wa timu ya Buffalo FC. Hongera kwa mchezo.
Tunashukuru.
Okay, unauonaje mchezo wa siku ya leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mpira vizuri. Mchezo wa leo naona uko vizuri. Sema kipindi cha kwanza tuliingia tulikuwa hatuko vizuri sana, ila kocha ametuambia kipindi cha pili ndo tumeingia kwa kukazana mpaka tumepata ushindi wa magoli haya.
Okay, unawaambia nini mashabiki wa Buffalo FC?
Nawashukuru sana mashabiki wa Buffalo, kwanza wamejitokeza pamoja na mvua iliyonyesha, lakini wamekuja wametusapoti sisi. Tunashukuru sana, waendelee hivyo hivyo na sisi tutawapa mambo mazuri.
Okay, sawa, kila la heri katika hatua ya robo finali.
Nashukuru.